Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Leo katika hikma za Sheikh Sha'rawi anatuelezea rahmatullah alayhi, anasema khamsun tunqisu rujula: tarku salah, alkadhib, albukhl, uquq alwalidain, alisaatu lilmar'a. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, anasema khamsun tunqisu rujula au khamsun tanqusu rujula: tarku salah, alkadhib, albukhl, uquq alwalidain, alisaatu lilmar'a. Anasema mambo matano haya anayotaja humu, khamsun tunqisu rujula, inapunguza wanaume wa mtu, mwanamme yani, sio mwanamme anaye mwenye sifa njema yani. Na akasema la mwanzo tarku sala, mwenye kuacha sala. La pili akasema alkadhib, mwongo. Wewe mwanamme gani? Wewe kazi yako kusema uongo tu, alkadhib. Mwenye kuacha sala, amri ya Mwenyezi Mungu ya lazima, mtu akaacha sala unaweza kumwita mwanamume kweli? Kama alivyotajwa katika Qur'ani, wanaume ni nani? Alkadhib, mwanamume anasema uongo. Na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min anazini, mu'min anafanya hivi na hivi, akasema naam, anafanya na inapungua imani yake. Je, anasema uongo? Akasema la, ila uongo. Almu'min asemi uongo. Yani katika amri ya dini yenye kukataza jambo hili, alkadhib, kusema uongo ni jambo kubwa sana katika dini yetu. Na mtu mwanamume hasa basi si msema uongo, anakuwa daima sadiq. Albukhl, ubakhili, si katika sifa za wanaume hasa. Halafu uququl walidain, asiwatii wazee wake na kuwatazama, aliwapiga upande wazee wake, babake na mamake, muovu kwa wazee wake wawili, huyu si mwanamume abadan. Halafu pia ya tano, alisaatu lilmar'a, kumfanyia ubaya mwanamke. Ikiwa mkeo ikiwa ni mkali, kila mara unampiga, unamtolea ujeuri, unamfanya kama si chochote si lolote, kama si binadamu kwako, kama kitu tu. Kwa hivyo alisaatu, kumfanyia uovu mwanamke kwa njia yote ile, kujua na wewe una nguvu na musuli nyingi, umejaa mamasas, kwa hivyo mwanamume na yule kama si chochote. La wallahi, alisaatu lilmar'a ni kosa kubwa sana. Mpe haki yake mwanamke kama kwamba yeye ni binadamu kama wewe, ikiwa mke, ikiwa dada, ikiwa yeyote ile aliyekuwa mbele yako mwanamke, lazima umpe heshima yake na hadhi yake kwa ni mwanamke. Haya mambo matano kayataja kwa hakika, hasa rujula, mambo mengi, lakini haya kayatanguliza kwamba ikiwa mtu atajipamba na tabia ya kuondoa mambo haya, basi anatimiza wanaume wake katika mambo mengineyo. Arujula, naam, tukitizama hasa nini maana rujula, tunapokwenda katika mafhumu ya rujula katika Uislamu, tunapozungumza rijal wa rujula, wanaume na uume, wanaume na sifa za wanaume katika wakati wetu ambao katika umma uliopoteza akhlaqi za wanaume, na tunaona watu kama wamekaa tu kama shabah ishbah rijal, lakini sio hasa wanaume, kama mapovu tu katika maji, au kama alivyosema shair, wamezidisha uzito tu katika ardhi, lakini hawasaidii chochote katika ardhi. Huyu ndio rijal. Kama yule mwingine amesema kweli alivyosema, ya lahu min din law kana ma'ahu rijal. Ah, uzuri ulioje wa dini hii lao ingelikuwa ina wanaume. Na alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura Ahzab, a'udhu billahi minash shaitani rajim, minal mu'minina rijal, hakika katika waumini wanaume wapo, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale Walioahidi Mwenyezi Mungu kwamba tutafanya hivi, vikija vita vingine tutamuonesha Mwenyezi Mungu namna gani tutakavyofanya katika vita, tuposimama kidete na kupigana kwa nguvu zetu na ushujaa wetu. Sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbah, wako rijal katika wanaume wengine wamshakufa shahidi, wa minhum man yantadhir, na wengine wanangojea zamu yao katika vita vijavyo. Wama badalu tabdila, hawajabadilisha kabisa. Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin. Kwa hivyo arrujula inachukua inakusanya sifa nyingi sana za utukufu kama zinavyopendwa katika Uislamu, na lazima tujue tofauti baina dhakar na rajul. Dhakar imetumika sana katika Qur'ani na ghaliba inatumika katika maeneo ya mambo ya kidunia, mambo ya jamii wanapokutana pamoja katika kugawa urithi na mambo kama hayo. Dhakarun wal untha walirajulu la nakusudia walidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume anapata kama wanawake wawili wanaopata katika urithi ila akhiri. Lakini ukitazama hasa wanaume, hasa tazama kauli tulisoma sasa hivi, hawajakwenda kinyume na ahadi walioweka kwa Mwenyezi Mungu, au kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wama arsalna min qablika illa rijala, katika sura Yusuf aya 109, hatujawapeleka kabla yako ya Muhammad ila walikuwa wanaume wenye sifa za kuitwa wanaume. Arujula, wanaume ni masulia, ni majukumu katika dini, na utoe nasaha kwa ajili ya Allah na kuwalinda watu wema, kuwa pamoja nao, kama ilivyokuja katika mara mbili katika Qur'an, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almala ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Kaja mtu kutoka huko mbali mbio anakwenda, Musa ondoka pesi, watu wamejikusanya huko, wamepiga mkutano wao meeting, watakukua, ondoka mbio, mimi nakupa nasaha. Hadha rajul. Na kama alivyokuja Habib Najjar kuambia katika kauli yake, wajaa min aqsa madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin, wafuateni hawa mitume, ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Hawa ndio wanaume. Na yule mtu aliyeficha imani yake katika kaumu ya Firaun, waqala rajulun mu'minun min ali Firaun yaktumu imanahu, katika huyu mtu rajul alikuwa mu'min katika wakati wa Firaun, watu wote wanaogopa, wanamwogopa Firaun, akasema hata kwa kaficha imani, lakini hajaficha nasaha zake kuwapa. Ataktuluna rajula an yaqula rabbi Allah, hivi alikuwa akisema huyu mtu aliyeficha imani yake na katika jamaa yake Firaun. Waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, amekuleteni dalili za wazi kabisa kutoka kwa Mola wenu. Hadha rajul. Na katika sura An-Nur Mwenyezi Mungu anapotaja rijal wanaoingia katika msikitini wakasali, rijalu la tulhihim tijaratun wala bay, haiwashughulishi kabisa la biashara wala kununua wala kuuza, an dhikrillah, kutokana na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa iqami salati wa itai zaka, na kusimamisha sala na kutoa zaka. Yakhafuna yawman, rijal hasa lazima waiogope hiyo siku, tataqallabu fi alqulub wal absar, siku nyoyo na macho yatabadilika siku hiyo. Naam, arrujula ni kuwa na rai sawa na neno jema na kuwa mwanaume na ushujaa na kusaidia na kuwa ni mtu wa kufanya jambo la kheri katika jamii. Ama wanaume sio kuweka masharubu mingi na kuyakunja kunja pembeni au kuinua sauti yako na ukelele kwa nguvu abadan, au kuonesha masali zako abadan. Arrijal, wale ambao walioleleka katika kivuli cha aqida iliyokuwa sahihi kabisa na tabia njema kabisa, wale walioleleka katika Qur'an na Sunna, hawa ndio rijal, wanatekeleza ahadi zao na waadi, wanakuwa thabit katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndo tunaona manake ni wanaume. Wanaume hawapimi kwa ukubwa wa mwili na tough bodybuilder, yani sio kwa mwili au sura zao nzuri, la. Anasema Ali ibn Abi Talib, amara Nabii sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud, akamwamrisha Ibn Mas'ud apande katika mti, amletee na kitu katika mti juu. Alipokuwa anapanda juu, masahaba wakamtizama miguu yake membamba, Zamani Maalim Abdullah Muhammad Abubakar alikuwa akimwambia sahibi yangu, yeye mwembamba, akifanya ghasia katika klasi, ambaye kelele, nyamaza we, miguu ya miwa, yani miguu yake mwembamba kama ya miwa. Huyu Abdullah ibn Mas'ud kila kikumbuka kisa hichi namkumbuka sahibi yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Basi akapanda kwenye mti, watu wakawa wanamcheka, miguu yake membamba, mirundi yake hiyo sema saq ya miguu yake. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atajabuna min diqqati saqaihi, mnaona ajabu mnamcheka kwa miguu yake membamba. Innahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud, miguu yake ile mizito kuliko katika mizani siku kwa siku hiyo kuliko jabali la Uhud. Subhanallah. Kwa hivyo rijal wale ambao wana ilmu yaqini, kwa hivyo hawabadilishi, wamo katika kutengeneza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hawa hawabadilishi, hao ndio wanaume. Kwa hivyo mara nyingi unapotajwa rijal katika Qur'ani wanasema wanaume. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Wanaume wanaambia wenzao, msiogope, nendeni, Mwenyezi Mungu atakupeni ushindi. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtawakkal kwa Mwenyezi Mungu kama nyinyi mnaamini kweli. Hizi ndizo sifa za rijal. Wakati sahaba Amr ibn As alipotaka msaada jeshi, waongezewe jeshi kwa Amir Mu'minin Umar ibn Khattab ili apate kuiteka Masri na kuingia, alimwandikia barua akaambia, ama baad, Umar Khattab anamwambia Amr ibn As, ama baad, baada hapa, fa inni amdadtuka bi 4000 rajul, nakuletea jeshi la watu 4000, ala kulli alf rajulun, katika kila elfu kuna mtu rajulun, mwanamume kweli, minhum maqamu alf, kila mmoja kwa kiasi cha watu 1000. Na wepi hawa watu wenyewe? Az-Zubair ibn al-Awam katika waliobashiriwa pepo, Al-Miqdad ibn Amr wa Ubada ibn Samit wa Maslama ibn Mukhlid. Hawa wanne walikuwa ni kila mmoja bi 1000 rajul, yani kama watu wanne kwa 4000 hawa. Kwa hivyo hii ni kuongezea tu maana ya rujula, sio kwamba hayo aliyotaja Sheikh Sharawi mambo matano kwamba ndio hayo tunamfanya mtu kwa mwanamume kweli anaitwa mwanamume katika dini, bali mengi isipokuwa akaona haya ni muhimu ndio akataja labda kwa munasaba fulani. Wallahu a'lam.